تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Mambara TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kikao hichi cha kheri, kikao kitakachokuelimisha na kuhabarisha vilivyo ndani ya dini yako. Karibu tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika masiku 10 ya pili, na ninaye mgeni rasmi Sheikh Shakur. Karibu Sheikh kwa mara nyingine tena katika kikao hichi, na hii ni Mambara TV.
Nashukuru kwa kurubia nikiwaambia watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ni upi ujira anaopata anayemfuturisha mwenzake?
Naam, baada ya kumshukuru Allah, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye kumfuturisha mtu aliyofunga ana ujira uliokuwa mkubwa. Alisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man fattara saima, atakayemfuturisha mtu ambaye aliofunga basi ana ujira sawasawa na yule ambaye aliyofunga. Maanake ni ujira uliokuwa mkubwa, na yule aliyofunga kwake hapapunguki chochote. Haya ni mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na asili ya kulishiza ni suala kubwa katika Uislamu, lina ujira uliokuwa mkubwa, kwani mtume aliliashiria akasema, ayuha nnas, enyi watu, at'imu ta'ama, lishizaneni chakula, wa afshu salama, zagazeni amani. Alisema afshu salama, zagazeni amani, wa at'imu ta'ama, na mlishize chakula na muunge undugu, mtaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa amani. Kwa hiyo kulishiza ni jambo lililokuwa likubwa. Sawa, huo umekipenda kile chakula au unakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wanalishiza chakula pamoja na kuwa wanampenda Mwenyezi Mungu, wanakipenda kile chakula, wanawapa maskini, wanawapa mayatima, wanawapa watumwa, wanawapa mateka, watu ambao wafukara. Hivyo ni jambo ambalo likubwa, lina ujira uliokuwa na ni ujira uliokuwa mkubwa, na hakuna mwenye kujua ujira huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nawahimiza Waislamu wajitolee sana katika mwezi huu na kulishiza, watapata ujira uliokuwa mkubwa.
Naam. Sheikh, mwanamke aliyesaumu, ipi hukumu ya mwanamke aliyeona hedhi kabla ya adhana magharibi? Je, somo yake ni sahihi?
Mwanamke ambaye aliona hedhi kabla ya magharibi kwa dakika 5-10, saumu yake sio sahihi, haimlazimiki kufunga, inabidi kwa wakati huo huo ale na hiyo siku atailipa, kama ilivyokuja zama za Bibi Aisha. Kuna mwanamke alikuja kumuuliza, mbona sisi tunalipa siku ambazo tunazokula ndani ya Ramadhani wala hatuamrishi kulipa sala? Mtume akamuuliza, wewe umetoka Haruria Iraki, kuna sehemu watu wa Haruria walikuwa wanasema mwanamke akiwa katika hedhi analipa na analipa swala. Akawa ameshtuka akasema, hapana, mimi ninauliza tu. Bibi Aisha akamwambia, hivyo ndivyo tulivyoamrishwa. Tuliyaona zama za Mtume, tulikuwa tunaamrishwa tulipe siku tulizokula, wala hatukuwa tunaamrishwa tulipe sala ambazo zilizotupita wakati wa hedhi. Kwa hiyo mwanamke akiona hedhi yake bado dakika 5 afungue, halazimiki kuendelea na somo yake, anakula. Na hapa inabidi tuwazindue wanawake. Kuna wanawake wana tabia, akiwa katika hali ya kike anaogopa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Mwingine kabisa anajibana, anachukua kaandazi tu na chai anakunywa. Tena anakaa ndani, nasikia vibaya kula.
Ni ruhusa umepewa na Mungu. Songa ugali, nunua nyama za kutosha, nusu kilo, pika pilao, ingia ndani kula. Uje kulipa siku, unajua jamani, nakuja kulipa nilikula, lakini uje ulipe siku umekula andazi, unakuwa umejidhulumu. Kwa hiyo mwanamke akishaona hedhi haipashi kufunga, na hiyo siku atailipa.
Inajuzu mwanamke aliyeswaumu kuonja kiwango cha chakula, kuonja kiwango cha chumvi katika chakula?
Mwanamke aliyesaumu kama ni mpishi, sio mwanamke tu, hata mwanamume kama ni mpishi. Je, inajuzu kuonja chakula ili asikilize kama kina ladha au kina chumvi? Kama inahitajika ni mubah, inaruhusika. Na kuhusika kwenyewe, kuruhusika kwenyewe kunaruhusika pale mtu ana uhakika kama haya nani hatomeza mpaka kwenye koo. Iwapo kama atameza ikateremka mpaka kwenye koo, ikadumbukia mpaka kwenye stoma, huyu saumu yake inakuwa haipo. Lakini ni kuonja tu katika ulimi, maanake ulimi una nguvu ya kusikia chumvi na sukari. Unaonja alafu unatema, inajuzu. Kwa maana unakuwa unaandaa chakula cha maandalizi ya waliofunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wafuturu kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo unakuwa unafanya kitu ambacho umeruhusiwa. Na kama haihitajiki, mfano chumvi una uhakika inawezekana ipo, sukari ipo, ukaonja tu ni makruh, kwa maana una uhakika chumvi iko na iko sawa. Anaruhusika yule ambaye iko na mashaka na chumvi. Naam.
Je, inajuzu kuswaumu mtu aliamka asubuhi bado hajaoga janaba?
Kuna watu maswala yanawatokea. Kuna mtu anakuwa yuko na janaba, hajakoga swala ya alfajiri inaingia hajakoga janaba, na ni mwezi wa Ramadhani, saumu yake ni sahihi, anaendelea kufunga. Na haya yanawakumba vijana wengi. Kuna vijana ambao wanachelewa kuoa, alafu wanapenda kujiotea. Anaota kama anakutana na binti fulani wanasoma naye, anaota kama amekutana na mtoto wa jirani mpaka akajiotea, akatoa mbegu za uzazi, alafu akalala, wakazini alfajiri hajakoga. Huyu ataendelea kufunga na saumu yake ni sahihi, kwa sababu ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema wakiwa Mtume, Bibi Aisha na Umu Salama wanasema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yudrikuhu alfajr wa huwa saim wa huwa junub. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa alfajiri ilikuwa inaingia na yeye yuko na janaba, thumma yaghtasil, kisha anaoga, wa yasumu, na anaendelea na saumu. Hii dalili kaonesha kwamba mtu ukiamka na janaba, kwa kuwa kitendo kilitendeka kabla alfajiri, alafu janaba ikakuta alfajiri kaingia huko na janaba, saumu yako ni sahihi kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume. Isipokuwa kuna hadithi ambayo ilipokelewa ya Abi Huraira ambayo inayosema ambaye atamka na janaba fala sauma lahu, huyo hana saumu. Ripoti hizi zilivyomfikia Bibi Aisha, akaja kusahihisha maneno haya ya Abu Huraira, akasema hapana, Mtume alfajiri ilikuwa inamdiriki, yuko na janaba, anakoga na anaendelea kufunga. Ikawa Bibi Aisha amesahihisha maneno ya Abu Huraira.
Shekhe, ipi hukumu ya swaumu ya mtu ambaye anatukanana, anaongea matusi? Je, mtu huyo ana ujira katika swaumu yake?
Saumu inataka mtu ufunge, ujiepushe na kila mabaya. Mtume anasema man lam yada qaula zur, ambaye atafunga kisha akaacha, hakuacha kujizuia na maneno machafu ya uongo na kufanyia kazi uongo na kutukanana na kusema matusi, Mwenyezi Mungu hana shida na saumu yake. Umesikia? Hii ni hadithi ya Mtume. Na Mtume anasema sibabul muslimi fusuq, Muislamu kutukana na Muislamu mwenzake ni uovu, na kupigana, hatua ya kupigana, kutupiana maneno ni ukafiri, inaweza kufikia katika ukafiri. Lakini wanavyoni wakasema kwa mujibu wa hadithi hizi, mtu ambaye amesaumu alafu akatukanana akasema matusi, saumu yake ni sahihi, lakini anapata madhambi kwa yale matusi yake na yale maneno yake mabaya. Lakini pamoja na kuwa saumu yako ni sahihi, haya hayapendezi kwa Muislamu au ni mwenye kufunga na kutamka matusi, sababu tuna maneno ya sahaba anasema idha sumta, wakati unapofunga, falyasum samuka, Yafunge masikio yako yasisikie haramu, wabasaruka, na macho yako yasioni haramu, walisanuka, na ulimi wako usitamki haramu. Hapo utakuwa umefunga saumu iliyokuwa nzuri. Naam.
Funga kikao hichi. Shekhe, hukumu ya mtu ambaye anaacha kusali sababu ya kufuturu, yani akimaliza kabisa kula hasali jamaa ya magharibi,
Kuna watu wana asili ya uroho, ikifika wakati wa magharibi unaona roho inamtoka. Lakini kufuturu inataka mtu upupie uharakie, lakini sio kwa kuacha sala. Hapana. Alikuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiingia wakati wa magharibi anakimbilia kula tende, na kama hakupata tende anakunywa maji, na ndivyo tulivyofahamishwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inataka huyu mtu akimbilie kufungua, alafu na ajipe umuhimu wa swala ya jamaa. Akumbuke kama Mwenyezi Mungu anasema fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnaun almaun. Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali itawapata ambao wanasali sala kwa kupuuzia, na wale ambao wanasali kwa kujionyesha, na wale ambao wanazisahau sala zao. Iwapo kama wewe utafunga alafu magharibi hausali kwa sababu ya kufuturu, unakuwa umefanya ibada alafu na umefanya kosa lingine kubwa. Umetekeleza ibada ya saumu alafu umefanya kosa la kutokutekeleza ibada ya swala. Na musia atubie na asiarejee, ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ipi hukumu ya saumu ya mtu ambaye ni tariku swala?
Kusala ikhtalafa alulama, wametofautiana wanavyoni. Kauli ya kwanza wanasema mtu ambaye anasaumu alafu hasali moja kwa moja, akasema saumu yake haikubaliki, sababu akasema tariku salati ni kafiri. Wakaichukua hadithi ya Mtume nasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, makubaliano kati yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni sala. Faman tarakaha, ambaye ataiacha sala, fakad kafara, atakuwa amekufuru. Kwa haya maneno fakad kafara wakachukua kama ni kafiri, na miongoni mwao ikawa ni Ibn Baz na Sheikh Uthaymeen na baadhi ya wanavyoni. Na lakini wakasema ikiwa kama atatubu, fa intabu wa aqamu sala wa atau zaka fa ikhwanukum fi din, ikiwa kama watatubia wakaanza kuswali wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini. Sikiliza swala hili ni lizito sana la mtu kuacha kusali. Wanavyuoni walisema ni kafiri, wengine wakasema saumu yake ni sahihi na anapata dhambi za kuto kusali. Lakini ukiliangalia unaliona kama ni jambo la hatari sana. Inafaa kwa nini usisali? Lazima mwanadamu jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, sali. Tariku swala sio mtu mzuri, anakuwa nje na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwani Mwenyezi Mungu anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, kitatokea chipukizi baya, kizazi kibaya baada yao. Adha'u sala, wataipuuza sala, wattabau shahawa, watafata matamanivu ya kidunia. Fasaufa yalqauna ghaya, au wataingia katika moto wa ghaya, wataingia ndani ya moto, na Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Usia wangu tariku sala, tubia kwa Mwenyezi Mungu na Allah atakusamehe yale ambayo yaliyotangulia. Naam.
Shukran Shekhe kwa faida hizi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV, nina uhakika utakuwa umeelimika na kikao hichi. Mimi ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadan almaruf kama Skolfide, na hii ni Bambara TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.